Naomba niwape taarifa leo. Wakati tunaingia kwenye lile zoezi mwezi wa 7 ule, wanachama waliosajiliwa na waliopata zile kadi za kielektroniki kwa Mafia nzima walikuwa 6,000. Mpaka mwezi wa 7 tarehe 8 9 ile walikuwa wanachama 6,000 tu. Leo tunapozungumza tuna wanachama zaidi ya 29,600. Pigeni makofi mengi. Na ndio kwa maana hapa kwenye taarifa ilikuwa tusajili wanachama 2,700, sio? Tumesajili 1,900 na kitu. Kwa takriban kama 700 bado. Na kwenye malengo yale ya Mafia nzima ilikuwa tusajili 39,000. Tumeshasajili hao 29,600. Kwa hiyo tumebakisha kama 10,000 hivi kasoro. Tumeelewana vizuri eh? Tunaamini kwa sababu muda bado upo, tunaendelea kusajili, tutafikia hilo lengo hata kama hatukufikia, lakini tutakuwa kwenye asilimia nzuri. Jipigieni makofi tafadhali. Kwa ndugu zangu, hizi zilikuwa juhudi. Sasa tulipita mwezi wa pili, lakini Mheshimiwa Rais alipokuja mwezi wa 7 na timu ile kutoka makao makuu, kazi kubwa tulifanya. Kwa maana ya hesabu kwa hapa Mafia nzima watakaojiandikisha kwenye uchaguzi huu tunakadiria hao 39,000. Sasa kama 39,000 kati ya hao 29,600 ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni matarajio, mategemeo na matamanio vile vile ya kwetu kwamba katika uchaguzi huu tutakwenda kufanya vizuri. Makofi mengi tafadhali. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, leo ajenda yetu ya kwanza kubwa itakuwa ni swala la uchaguzi, na kubwa ni kushiriki. Kama mnavyofahamu kwamba vituo vyetu vya kujiandikisha vimefunguliwa tokea jana tarehe 11 mwezi wa 10 2024. Vituo hivi vitakuwa wazi kwa muda wa siku 10 kutokea jana. Vitakuja kufungwa rasmi tarehe 20 mwezi wa 10 2024 saa 12 jioni. Kwa kila siku vituo viko wazi kwa muda wa siku 10, vinafunguliwa saa 1 asubuhi na vinafungwa saa 12 jioni. Na hapa ndugu zanguni ndio sehemu pekee ambayo inatupa sifa ya ile tarehe 27, ndio siku ambayo itakuwa ya uchaguzi huu. Unapata sifa ya kwenda kupiga kura ikiwa umefanya nini? Umejiandikisha. Kwa hiyo tutoe rai, wito, ombi na ushauri mkubwa sana. Kwanza sisi wenyewe tulikuwa hapa tuhakikishe tumejitokeza kwa ajili ya kwenda kujiandikisha. Lakini pili, wale waliokuwa nyuma yetu, tuna viongozi wa mashina hapa, tuna viongozi wa matawi, tuna viongozi wa kata, lakini tuna viongozi wengine wa halmashauri za vijiji, vitongoji vyetu. Tuhakikishe watu wetu wote kwenye maeneo yetu, familia zetu, wote wanajitokeza kwenda kufanya nini? Kujiandikisha. Naeleweka vizuri? Tujitokeze sote, kwa sababu ndio kitu cha kwanza ambacho kinatupa sifa ya tarehe 27 kwenda kupiga kura. Bila kujiandikisha ukawepo kwenye orodha, tarehe 27 hata ukienda wakipitia ile orodha haupo, utaambiwa bwana huna sifa ya kuweza kupiga kura kwenye eneo hili. Kwa hiyo wakati umetolewa kutosha, na ndugu zangu ni pale kwenye kujiandikisha hakuna masharti yoyote. Mimi mwenyewe nimejiandikisha jana nyumbani pale Dongo. Nimechukua dakika mbili. Dakika mbili tu. Kama hakuna foleni, ukifika pale unakaribishwa, unakaa kwenye kiti. Unaona wale kina mama walivyokuwa wema. Mimi jana nimekuta na soda pembeni, unaona na biskuti. Wakaniambia mzee, sasa hatuwezi kukuandikisha hivi hivi bwana. Pata japo soda. Nikamwambia jamani, nimetoka kunywa chai. Ah, haiwezekani. Basi nimefanyiwa hidaya pale, ikabidi nipate kipande cha soda, naona na funda la nini? La biskuti. Nipigie ni makofi. Kituo cha uandikishaji. Nafika pale sema bwana hujaandikisha. Nikamwambia jamani, shajiandikisha. Ah, basi njoo, njoo. Nafika pale nakuta fungu la korosho. Bwana tafuna tu hivyo hivyo. Hata kama hutaki kujiandikisha, shajiandikisha. Hauruhusiwi kujiandikisha zaidi ya mara moja. Tunaelewana? Kujiandikisha mwisho mara ngapi? Mara moja tu. Ukishajiandikisha kama ni Dongo au Chemchemu au Miburani au Mlongo au Kitoni, ni hapo hapo. Usifike Kilindoni tena mtu akakwambia njoo jiandikishe na hapa. Itakuwa ni kosa kisheria na hukumu yake ni miezi 6 wapi? Jela isiyokuwa na faini. Tunaelewana vizuri eh? Hiyo ni lazima utumikie tu kwa sababu unataka kusabotage. Na sisi tumeambiwa faman ghashana falaisa minna, si ndivyo? Mwenye kugushi sio katika sisi.
Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo pale kwenye kujiandikisha hakihitajiki kitu chochote zaidi ya majina yako matatu. Utaulizwa kama una kitambulisho unaweza kwenda nacho kwa lengo la kuhakiki yale majina yasikosewe. Kama huna kitambulisho unaweza kuandika hata pembeni kwenye karatasi ukampelekea yule mwandishi kwamba bwana, mimi majina yangu ni haya. Atachukua yale majina atayanakili kwenye daftari. Akimaliza hapo atakuuliza umri, utataja umri wako. Ukimaliza hapo atakwambia bwana, tia saini hapa. Kwa wale wanaweza kuweka saini wataweka saini, wale ambao wasioweza wanaweza akachukua ile dole gumba akakuweka kwenye wino ukafanya nini? Ukakandamiza, unakuwa tayari umepata sifa za kufanya nini? Za kupiga kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 11, ambayo itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kupiga kura. Itakuwa siku ya mapumziko kwa chini ya hapo. Naeleweka vizuri eh? Kwa maana ukijenga madarasa yale huwaga hatujengi darasa moja peke yake. Unaunganisha madarasa mawili, matatu, manne ili kupunguza idadi ya nini? Ya matofali, bati utakazotumia ukiunganisha unatumia vitu vichache kuliko utakapokuwa umelijenga peke yake peke yake. CCM oyee. Kwa ndugu zangu, kwa muktadha wa tofali tutakazofyatua zinaweza kumaliza boma lote. Tunaelewana vizuri eh? Lakini mifuko nimesema iko mingapi? 1500, sio? Tuna deni la mifuko 100 ifike 1600 ili kila kata ipelekewe mifuko mingapi? 200. Tafsiri yake ni nini? Mifuko 100 itakuwa ni ya matofali na mifuko 100 ni ya kujengea. Naeleweka vizuri eh? Hebu tuangalie hii mifuko 100 kwa tofali 3500 itajenga haijengi? Nilikuwa nataka fundi mwashi, mfuko mmoja unajenga tofali ngapi? Kesha zeeka. Tusimsumbue. Fundi hoye. Fundi hoye. Nipigieni tu hesabu, mfuko mmoja wa simenti kama tofali za kulaza ni tofali 50. Kama tofali ya kusimamisha tofali 60. Hata wewe fundi sasa hivi asikuzingue. Tunaelewana? Unajenga chumba chako, muulize fundi, chumba hiki matofali mangapi? Niwape taarifa, chumba kile tunacholala nyumbani kinaingia tofali ngapi? Mnajua? Mnajua? Tofali 400. Tunaelewana? Kinaingia tofali ngapi? Chumba cha zile futi 12 kwa futi 12 ni tofali 400 tu, ili boma iko la juu. Sawa? Ule msingi kule chini sio zaidi ya tofali 100. Kwa wastani kama msingi ushajenga huku juu unahitaji tofali 400 au 350 kama itategemea na ukubwa wa madirisha. Sasa kuna madirisha, kuna na milango. Ile haijengwi. Sio? Ukiondoa ile unakwenda humo kwenye 400 pamoja na msingi wake, kwa sababu ule kwenye madirisha hatujengi. Kwa hiyo inategemea una madirisha mangapi. Kama kuna madirisha kila upande zitakuwa chini zaidi. Kama una madirisha upande mmoja au pande mbili, pande mbili ziko zimejengwa, itakuwa inatofautiana, lakini wastani ni tofali 400. Tunaelewana? Wewe mtege tu fundi, bwana chumba changu hiki futi 3, futi 12 kwa 12, unahitaji tofali ngapi? Akikwambia mama hapa nadhani 700. Mwambie nashukuru, nenda. Tunaelewana vizuri eh? Kwa sababu ushamjua ni tofali ngapi? 400. Vizuri eh? Ambalo ni hili hapa. Sasa je, wajenge jipya au tuendeleze lile lile? Tukasema sasa hiyo ni swala la shura. Shura si mnazijua? Ni swala la nini? La shura. Kwa hiyo hili la kwamba tunaendelea na hili au tunajenga jipya, tutaamua sisi sote hapa. Makofi mengi tafadhali. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo mimi nitaielezea mchoro ambao Dr. Samia ametupa. Tupige makofi. Maana sisi tulipeleka tu wazo, mama Dr. Mheshimiwa Rais, tunataka kujenga katika kila kata ofisi. CCM oye. Tumeelewana vizuri eh? Akasema jukumu la mchoro ni la kwangu. Akasema mchoro niacheni mimi, mimi nitawaletea kitu ambacho nachoona kinafaa kwa picha, taswira, lakini na hadhi ya Dr. Samia. Mmeuona mchoro? Mnauelewa? Maana kuona ni kitu kingine na kuelewa ni kitu. Unaelewa? Unaelewa? Utaelewa utake usitake. CCM oye. Tunaelewana vizuri ndugu zangu eh? Kwa hiyo kwa taratibu za sasa hivi hatujengi kwa maneno. Hatujengi kwa kusema bwana unajua haya piga hatua hapa bwana. Hapo umekaribia mnazi hapo hapo. Utaratibu huo ushapitwa na nini? Na wakati. Hii ni karne ya 21 na ni zama za awamu ya 6 za Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi.
Wazee wangu, kwa muktadha wa ramani hii mpya, sawa, nitaielezea kidogo hapa, lakini baadaye tutakapokuwa tumemaliza mkutano wetu tutatembea kwenye jengo letu hili lililopo hapa nyuma yetu, sawa? Tutaliangalia na mna bahati, sawa? Huyu aliyesimama mbele yenu kwa taaluma ni mjenzi. Nipigieni makofi. Maana mmenilea nyinyi, mkanikuza nyinyi, mkanisomesha nyinyi, na mkaamua nyinyi nisome nini. Jipigieni makofi. Kwa hiyo mimi kwa taaluma yangu ni mjenzi. Tumeelewana? Wewe nikikwambia mfuko mmoja unajenga tofali 50 za kulaza, ndugu yangu, ukifika ni tofali 50. Tunaelewana vizuri eh? Kwa sababu sisi tumeambiwa bana, na kwenye Qur'ani imezungumzwa fa injaa fasiqu